Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi mwenye nguvu na shani. Ndugu wa Kiislamu, Ramadhani inatupa mkono, Ramadhani inatupa mkono. Hapa pana masikitiko makubwa. Ramadhani inatupa mkono. Mmoja miongoni mwa wana wazuoni wakubwa alipoikaa anautizama mwezi wa Ramadhani, anasema nini? Anasema kwamba ma asra'a al-layali murura wal ayyam, ma asra'a al-layali murura wal ayyam. Jamani, mbona masiku yanakimbia? Jamani, mbona masiku yanakimbia? Fabil amsi al-qarib, si hapo jana jamani tulikuwa tukiutarajia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fabil amsi al-qarib kunna nastaqbal shahra Ramadhan, si hapo jana tu tulikuwa tunataka mwezi wa Ramadhani uingie, si hapo jana tu tulikuwa na fikra za kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Wal yaum, lakini leo wa bikulli asafin, pamoja na masikitiko, nuwadiuhu, tunaanza kuaga mwezi wa Ramadhani. Wallahi tunaanza kuaga mwezi wa Ramadhani. Tuwadiuhu ummata alislamia, tuwadiuhu ummata alislamia. Hadha musimu alazim, umma wa Kiislam unaanza kuaga huyu msimu mbora. Umma wa Kiislam unaanza kuaga huyu msimu ambao ni hadha shahru karim, mwezi bora, mwezi ambao thawabu zake ni nyingi. Waislamu tunaanza kuaga kama kwamba Ramadhani muda mchache inatuambia wale ambao tungali na fikra za kurejea kuna maasi, tukikaa tunahesabu siku, tunaona kwamba siku zinakwisha ili turejee kuna mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukatalia hapana, kama kwamba Ramadhani inatuambia inni amma qalilun sa'alqa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, muda mchache mimi niko na wapepea, jamani, muda mchache mimi niko na waagaga. Na sisi tuiage Ramadhani vipi? Na sisi tuiage Ramadhani vipi ndugu zangu wa Kiislamu? Ramadhani inatuambia amma qalilun sa'alqa Allah subhanahu wa ta'ala, muda mchache na mimi naelekea kwa Allah. Ramadhani inaanza kutuaga, na sisi tuiage Ramadhani vipi? Fasalamun alayka, fasalamun alayka bima wasalta arhamana. Ewe Ramadhani maskini, ulikuwa umejitahidi, nenda salama Ramadhani, nenda salama Ramadhani. Ulikuwa umejitahidi kuziunga nyoyo zetu Ramadhani. Waislamu wangapi walikuwa hawasemi, lakini kwa Ramadhani walisema. Waislamu wangapi walikuwa hawapatani, lakini kwa Ramadhani wamepatana. Fasalamun alayka bima taharta nufusana. Ramadhani nenda salama. Wallahi umekuwa umejitahidi kuziunga nafsi zetu, umekuwa umejitahidi kuzitaharisha nafsi zetu. Fasalamun alayka bima amarta masajidana. Ramadhani nenda salama, nenda Ramadhani, nenda salama. Ulikuwa umejitahidi kuimarisha misikiti. Tazama leo misikiti imejaa mpaka nje, watu wanakosa fasi, wengine wanakosa fasi za kuikaa msikitini. Fasalamun alayka. Lakini tukueleze Ramadhani, wa baadaka ya Ramadhani tahdhanu almasajid, misikiti itabaki na huzuni. Baada yako Ramadhani misikiti itabaki na huzuni, vilabu vitarudi kujaa, sehemu za maasi zitarejea, sehemu za maasi watu watazirejea. Tukueleze nini Ramadhani baada ya siku hii ya leo? Tukueleze nini Ramadhani baada ya siku ya leo? Lakini langu mimi moyoni nikisema ya kwamba innal aina la tasma, hakika jicho langu mimi linatoa machozi, hakika jicho langu mimi kwa kukulilia Ramadhani wewe linatoa machozi, na hakika roho yangu mimi imejaa na huzuni kwa firaki ya mimi na wewe Ramadhani. Niseme nini baada ya siku hii ya leo kwa ajili yako wewe Ramadhani, ambaye umejitahidi kuwaunga watu, ambaye Ramadhani umejitahidi kuwaepusha watu na maasi, watu wameacha maasi, ambaye Ramadhani watu wamejazana misikitini. Leo tuseme nini ndugu zangu wa Kiislamu baada ya siku hii ya leo? Inakuwa mpaka wengine na Ramadhani yote imeokosha. Muislamu anashindwa mpaka hata kuishindikiza Ramadhani, anashindwa hata kuishindikiza Ramadhani kwa zakatul fitri. Masikitiko yaliyoje! Muislamu, ndio siku za mwisho hizi, Ambazo zakatul fitri Mtume anasema ndiyo ambayo inakuja kusafisha zile saumu zako ambazo umeikaa, labda alipita kafiri barabarani, mwanamama wa kikafiri ukamtazama kwa bahati mbaya, ukawa na nuksani katika saumu yako. Uliyasema labda maneno ambayo yana upungufu, ukawa na nuksani katika saumu yako. Haya, zile tundu ambazo zimepatikana kuna kwa saumu hizo zinakuja kuziwiliwa na zakatul fitri. Ndugu yangu wa Kiislamu, basi tuseme kwa huzuni ambayo tunaiaga kwa hiyo Ramadhani, tujitolee zakatul fitri ni kweli. Naam, tumuoneshe Allah ni kweli tuna machungu, ni kweli Allah tuna machungu kwa firaka ya sisi na Ramadhani. Basi tuishindikize Ramadhani kwa infaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, kwa kujitolea kunako sadaka zake ambazo zitakuja kuzikosha saumu zetu. Ndugu wa Kiislamu, niseme nini baada ya haya? Anamaliza Allah mwenyewe ndio anatufungia khutba yetu, anasema inna hadhihi tadhkira, wallahi huu ni ukumbusho ndugu yangu wa Kiislamu. Faman shaa dhakara, anayetaka ukumbusho huyu utamfaa katika maisha yake. Fi suhufin mukarrama, huyo ukumbusho umetoka kuna kwa vitabu au umeandikwa kuna kwa vitabu vitukufu, marfu'atin mutahhara, vitakatifu vilivyoinuliwa, biaidi safara, kuna kwa mikono ya watukufu, kiramin barara, malaika ambao wanaandika mazuri na mabaya.